Welcome back. Over the weekend, Rigathi Gachagua had an interview with the Kalenjin radio station. Just catch up.
Yaani pesa, mikutano yangu inajaa kila pahali, imejaa. Sasa mimi napanga kwenda Nakuru. Nasikia serikali inatupangia vita. Nimesikia Murkomen akisema huu ati iko tear gas iko na raia. Hiyo ni uongo. Tear gas iko na polisi, bunduki iko na polisi, police Land Rovers iko na polisi. Hiyo ni njia ana prepare ya vile tutaumizwa huko Nakuru, lakini tutaenda Nakuru na niambie hawa vijana, ile shimo William Ruto wako mnaweka yeye shimo zaidi. Kila siku mnatoa tear gas. Ile siku ya Witima Ruto alikuwa huko mlimani amefanya fanya kazi, alikuwa amegain kidogo. Ile kitu yote alikuwa amegain baada ya watu kupigwa kanisani na tear gas, yoyote imepotea. Juzi tumekuwa hapa Nairobi, iko watu wachache wanasema Ruto anaweza endelea. Saa ile amepiga tear gas yote imepotea. Sasa tukienda hiyo Nakuru mpige tear gas, mtume wauni, ile support imebaki kidogo inapotea. Na ndio nimesema shida yake ni hao vijana hiyo hao vijana ambaye hawajakomaa, amewapatia mamlaka, amewapatia powers, they are misusing those powers, they are antagonizing the people of Kenya, they are causing, tangu independence katika uongozi wa Murkomen is the only time goons have become part and parcel of the National Police Service. It's only wakati ya Murkomen police wanabeba goons kwa Land Rover. Ni wakati tu wa Murkomen watu wanapiga tear gas kanisani. Uliona juzi ofisi yake mtu ameingia, amekunywa chai, amelala huko, ametoka ameenda, mpaka saa hii hajashikwa because the minister does not know what he is doing. Angalia pale Wajir, ngoja nikuulize. Na mimi nimemwambia William Ruto, nikamwambia hii kiti ya interior tafuta mtu amekomaa. Tulikuwa na wazee Mbiyu Koinange, Justus Ole Tipis, Nicholas Biwott, John Michuki, John Nkaissery, watu kama Matiang'i, watu wamekomaa. Hii kiti ya interior haitaki vijana hawajakomaa, wako na mambo mingi. Sasa nikuulize, mimi hatuelewane na William Ruto, lakini ni rais wa Kenya, na if anything happened to William Ruto kutakuwa na shida kwa hii Kenya. Juzi ameenda pale Wajir, pahali ambaye inajulikana iko bandits, iko watu ya Al-Shabaab. Mtu ametoka huko amekuja mpaka pahali rais ako. Kama alikuwa suicide bomber, rais angeuawa. Minister of Interior by now should have resigned. Inspector General should have resigned. Mpaka rais wa Jamhuri ya Kenya hana security. Wacha sisi sasa tunalalamika. Ati mtu na ni Wajir pahali ambayo inajulikana iko matatizo, iko attacks ya terrorists, iko bandits. Ati mtu ametoka na hajulikani, amepita all the security cordon, amekuja mpaka kwa rais mwenyewe, ameshikwa hapa na ADC kama anakuja kwake. Kama alikuwa amekuja ni suicide bomber, tungekuwa tunasema nini leo? Kwa sababu rais ameenda amechukua kiti ya interior, amepatia kijana excited who have nothing, he knows nothing, hana experience, and you can see the problems that we have.
Asante kwa hilo. Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen yuko hapa waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu ndugu wangu, lazima hiyo ni public officer, sio lazima.
Ya wakati mwingine. Lakini
Ngoja, hiyo ni public officer. Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer, his conduct must be discussed.
During that interview, it was clear that those Kalenjin radio station that was interviewing Rigathi Gachagua ni kama walikuwa wametumwa. The kind of the question that they posed Rigathi Gachagua and the manner at which they were asking Rigathi Gachagua questions, it was clear that we had a hand of someone very powerful in government mwenye alikuwa ametuma this radio station to do what they did. And
You can see the problems that we have.
Asante kwa hilo mheshimiwa, kwa sababu Kipchumba Murkomen yuko hapa waziri.
Na lazima tumzungumzie kwa sababu ndugu wangu, lazima hiyo ni public officer, sio lazima.
Ya wakati mwingine.
Ngoja, hiyo ni public officer. Jana alikuwa anasema ati sisi tunabeba tear gas, sisi hatukuweko. Hiyo ni public officer, his conduct must be discussed. Na mimi nataka niambie jamii ya Wakalenjin, huyu Murkomen, Faruk na Sudi ndio watazamisha mtu yenu, ndio watahangaisha yeye na atazama.
Asante. Asante. Swali langu tu la mwisho kisha wenzangu wamalizie ni kwamba wakati wa by election ya Mbeere Ulizungumza ukasema kwamba Wamutende akishinda Ruto, akishinda Ruto ataleta Wakale, na ukasema kitu ambayo siwezi kutaka kusema hapo kwa sababu watu wote wanasikiza programu yetu. Lakini swali langu ni kwamba mbona mnapotofautiana na rais mara kwa mara you always attack the community?
I've never attacked the community. What I said,
Kwa sababu ulisema ataleta Wakale. So when you say like that, you referring to the entire community that president ataleta hao kwa ndege afanye hiyo kitu yenye ulisema yenye ni kitu ya.
Lakini hiyo ni tabia yake pale kwake. Amejisurround na nani? Whom has he surrounded himself with?
But hawa watu ni jamii kweli?
So it is not, hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Yeah? Hakuna kitu tunasema out of the ordinary. Hiyo ndio watu yake.
Lakini jamii inauliza, mheshimiwa,
Represent the community, the three people. You've said you don't have a problem with the community. You have a problem with the president. Sure. Umesema you have a problem with these three leaders. Do they represent the entire community?
I've never said anything against the community. Mimi sijaingilia wakati.
Ulisema Wakalenjin wanakuja kufanya
Nimeingilia William Ruto. Mimi sijaingilia jamii ya Wakalenjin.
lakini unaposema ataleta, mheshimiwa,
And he is not synonymous. He is not synonymous with the community.
naomba tu nisikize kidogo mheshimiwa.
Hapana, hapana.
Unaposema ataleta Wakale, who are you referring to, mheshimiwa? With all due respect.
Lakini wale watu wamezunguka yeye askari ni watu ya wapi?
And during that occasion, Rigathi Gachagua had to play an audio that Oscar Sudi had already sent to him. Just
Wewe ni matako sana wewe shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie na usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya. Na namba 2, utuletee mashamba unasema tumeiba. Hata point moja just bring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii, ama William aliiba hii, ama Kurura aliiba hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, utajua sisi ni wanaume tulitahiriwa. Tuko na makende ya kutosha. Matako wewe.
And in case guys, this is your first time coming across us, kindly please consider subscribing to this channel so that whenever we shall be producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. And these things did not sit well with Oscar Sudi. Oscar Sudi now had to respond immediately. And the response of Oscar Sudi was so, so, so lethal. And the response of Oscar Sudi was not good, according to me. Just check it.
Haya, kwa hayo yote nataka nikupatie advice yangu, si ya mtu yangu, siende tena kusema advice hii sijui ni ya nani. Advice yangu number 1, wacha bitterness. Bitterness itakuumiza my brother. Chunga usikuwe na ugonjwa wa moyo. Number 2, wacha ukabila. Siku ile utajua tu kuongea straight kama Mkenya. Kama Mkenya, na wache uchochezi na wache kuunganisha watu. Tunajaribu kuchukua hawa kuunganisha na wale. Siku ile utawacha ukabila na bitterness. Unaweza kuwa mtu mzuri sana. Unaweza kuwa mzee wa kanisa mzuri sana. So advice yangu ni hiyo. Wacha kuunganisha watu, wacha ukabila, wacha bitterness. Mambo ishaharibika namna hiyo na maisha lazima iendelee. Na wacha kuambia watu ati wewe ati Uhuru ni ndugu yako. Kama kuna mtu ako na matusi, wewe unaweza ongea kuhusu matusi. Kama kuna mtu ako na matusi hii dunia, ni mtu anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua wa Munyoro, Mr. Dorcas. Oh, unajua vile ulitusi Uhuru wewe? Hata mimi nilikuwa na opinion tofauti na Uhuru. Kwa sababu unajua hata hujui Uhuru alitoka wapi, wewe ulikuja ukapata Uhuru second term. Na that's why ile mambo sikuwa nakubaliana na yeye ndio ilikuwa nafanya. Lakini wewe na matusi, wewe unaweza ongea ati sijui umetusiwa. Wewe baba wa matusi. Ulitusi Uhuru sasa unajua hebu kuwa na msimamo, kuwa na msimamo yani kuwa mwanaume. Sema huko unakubaliana na Uhuru by then na ukubaliane na yeye. Lakini sio sahihi sasa unajifanya unalala kama paka ama kama unalala kama paka na wewe ni chui. Ati yeo ndugu yangu Uhuru, ati sijui Faruku anatusi Uhuru, sijui nani anatusi nani, sijui Sudi anatusi Rigathi. Wewe ni mtu fake sana yani.
Ni mtu jua kali sana. Kuwa na msima, yani hakuna kitu Uhuru bado anataka na anakuwa na hakuna kitu bado Uhuru ana. Kama ni pesa ako naye. Kama ni power alipata yote kuanzia mjumbe, waziri mpaka akakuwa rais. Kama ni kitu unaomba, mpigie tu simu polepole uambie yeye akusupport hivi na hivi, lakini sio kuja kujifanya saa hii ati maneno yetu na Uhuru usiingilie, sisi ni mandugu. Nyinyi mandugu ya wapi? Wewe unatoka kwingine, anatoka kwingine, acha ufala wewe. Acha kujifanyanga wewe. Yaani wewe ni mtu, wewe ni kalulu. Yaani wewe ni kalulu mbaya sana. Yaani sasa hiyo unataka kujifanya sasa ati wewe unaweza kuwa advisor wa mtu. Ama sasa wewe unaweza jifanya ati unaweza mesa ile maneno yote tuliongea kwa ile campaign nyingine. So ukuwe tu kama mimi, kuwa real timer. Kaa tu, kuwa tu, maisha itaendelea tu vile iko. Ya fulani.
And that kind of response, that kind of confrontation from the leaders is not something that we as Kenyans, we are not going to accept it. Oscar Sudi, if you have a problem with Rigathi Gachagua, you better find a good way on how you are going to solve that problem. Rigathi akisema hivi, now you have to counter Rigathi Gachagua. You go and record a video call, or rather you go and record yourself talking nonsense on that camera. It's not something that Kenya are not going to accept it. Okay, we accept that Rigathi Gachagua is impeached. But the impeachment of Rigathi Gachagua from onset, it is clear that it was a political persecution. And that things, the same same guy accepted it. Akasema, "Okay, you wanted me to send me into political oblivion. Nimeenda nyumbani. Why are you still following me? When I'm trying to talk to Kenyans, when I'm trying to talk to mwananchi, you start to profile me as someone who is so, so tribal." And I may ask that that fact, we cannot deny it that Rigathi Gachagua is a tribal. But now, why is it that the same same Rigathi Gachagua can talk to Kalenjin radio station, can talk to the Luhya radio station? As we speak, Rigathi Gachagua is heading to Kisii, and I'm very sure that tonight, or rather tomorrow, Rigathi Gachagua will have now a conversation with the Kisii radio station. The same Rigathi Gachagua also had a conversation with the Luhya's radio station. Why is it that the same guy you are trying to profile him as so tribal, yeye ana shida na nyinyi? Eh? Yeye anafanya mambo yake tu kutry to just to enlighten on Kenyans. What I can say that waache Rigathi Gachagua afanye mambo yake. If the person is impeached as they now is saying it to be. So if the person is impeached, so mbona mumfuatilie, mbona mfanye ABCD, even rally zake to be, yani mbona akuwe target kubwa? So mwachane na yeye, mjue tu yenyewe this person anaharibu resources zake, but haizi kuwa or rather is hold any public office. Kama unajua mlimmaliza, then wait him, achaneni na yeye kabisa. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.